Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin, wassalatu wassalamu ala rasulihi alamin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'du. Tukiwa tunaendelea kuzibainisha haki za udugu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, haki ya tatu ambao ni ujumbe wetu wa leo, ayakuffa anhu lisanahu illa bikhair, ajizuie ndugu kwa nduguye, auzuie ulimi wake kumsema vibaya, ila aseme mambo ya kheri. Nyie ni ndugu nyie, kwa hiyo usijitahidi kusema mambo ambayo si mazuri kwa ndugu yako, sema ya kheri. Fala yadhkur lahu aiban fi ghaibatihi au hudurihi, asimtaje nduguye au asizitaje aibu za ndugu yake katika kutokuwepo kwake au katika kuwepo kwake. Ajabu ya Rahmani, katika baadhi ya sisi una urafiki na nduguyo na mnajulikanwa na watu kwamba nyie ni marafiki, lakini ajabu kwamba anaondoka ndugu yako unamsema kwa watu wengine na hali ya kuwa ni rafiki yako na ndugu yako. Wala yastakshifa asrarahu, wala asizifunue siri zake. Binadamu sisi tuna siri nyingi na aibu zetu ni nyingi. Sitiri aibu ya ndugu yako, na hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenye kumsitiri nduguye kwa aibu yoyote, Allah subhanahu wa ta'ala atamsitiri naye na aibu na mitihani mbalimbali siku ya Kiyama. Na mmoja miongoni mwa washairi anasema kwamba wewe ni aibu, fakulluka auratun walinasi alsunu, kwamba wewe ni aibu tupu na watu wana ndimi, watu watakusema na wewe ya kwako. Wala yuhawilu tatallua ila khabaya nafsihi, wala sijitahidi kuchungulia kwa ndani kabisa ya nafsi yake ndugu yake, kwamba anataka mpekue pekue mpaka atoe siri za ndani, haina haja. Wa idha raahu fi tariqihi lihaja min hajati nafsihi fala yufatihuhu fi dhikriha, akiona katika njia ya ndugu yake kuna haja, liko tatizo, kunako haja za nafsi yake, ndugu yake ana mitihani fulani, basi asifungue ukurasa katika kuanza kuyataja na kuyaandika watu wayajue, asifanye hivyo. Tatizo ambalo ndugu yako analo basi listiri, sio tena kuanza kuliropoka kwa watu wengine wafahamu madhaifu ya ndugu yako. Wala yuhawila ataarufa ila masdariha, wala asijitahidi kutaka kujua chanzo. Ewe bwana, mbona umefikwa na hili? Vipi, ilikuwaje? Wewe tulia kimya, usipekue pekue na kutaka kujua kila jambo, au mauridiha, au kile kisima chake kinacho alichotekea ama alichopata hiyo mtihani. Imetajwa mauridi hapa ni kwamba lile jambo ambalo huyu bwana amelikosea, labda kuna mahala amelitoa. Sasa hizi ni lugha za kibalagha na kimajazi, yani ni kama vile kuna dimbwi fulani amekwenda kuteka tatizo hilo. Bali yatalatafu fi amrihi bilmaruf, bali amfanyie upole katika kumwamrisha vizuri kwa wema, au nahaihi anil munkari, au amkataze ndugu yake jambo hilo ambalo amelifanya kwa wema. La yumarihi fil kalami wala yujadiluhu bihaqin au bibatil, asianze kufanya naye mijadala ya maneno akaanza kumdharau kwa haki, kama kuna jambo la haki au jambo la batil, bali amuzungumze naye katika sura iliyokuwa nzuri, azungumze billati hi ahsan, kwa kauli zilizokuwa nzuri kama ambavyo Qur'ani inatuelekeza. Wa shukran lakum wa jazakumullahu khaira, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.